Gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha yasemavyo magazeti. Kwa siku ya leo utakuwa nami Ernesta Mtasiwa, na miongoni mwa magazeti yaliyotufikia leo hapa studio ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, pamoja na gazeti la Mwanaspoti Kata Kiu ya michezo na burudani. Moja kwa moja nikiangazia katika kurasa za mbele, nikianza na gazeti la Mwananchi. Habari kuu imeandikwa Chadema wataka makada wake zaidi wafutiwe kesi. Licha ya baraza la vijana Chadema kudai zaidi ya kesi 400 za makosa ya kisiasa zikiwemo za Mbowe na Lissu zimefutwa. Baraza limeomba timu ya maridhiano kuishauri serikali kumaliza kesi zilizosalia na kuachia makada waliosalia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini pia habari nyingine inasema vocha za simu zapandishwa bei kinyemela, TCRA yaonya. Habari hii ipo katika ukurasa ule wa 2. Lakini pia habari nyingine inasema polisi anayedaiwa kumvunja raia mguu mbaroni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema ni mafuriko ya wanafunzi. Wanafunzi walioripoti jana kuanzia kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Kinyamwezi, Dar es Salaam, kati ya 829 waliochaguliwa. Lakini sehemu kubwa ya wanafunzi wanajua kusoma na kuandika, lakini wachache wao bado kutokana na kutoiva kwenye elimu ya awali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro akionyesha silaha zilizokamatwa na polisi katika matukio ya unyang'anyaji jijini Dar es Salaam. Lakini pia habari nyingine inasema mawakala wa fedha da hatarini. Kumekuwa na matukio ya ujambazi katika ofisi za mawakala wa fedha jijini hapa, na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa. Idadi ya watuhumiwa waliokamatwa na polisi wakidaiwa kujihusisha na matukio ya uporaji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari kuu imeandika maboresho makubwa yaja elimu msingi, ni trilioni 1.15 kutumika miundombinu, baadhi ya shule kujengwa upya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini pia rais amwapisha gavana, katibu mkuu hazina. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 19. Habari nyingine inasema Nape, wananchi wakopeshwe simu kukuza uchumi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 21. Lakini habari nyingine inasema Lipumba, wachumi waishauri EAC hadhari ya IMF. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Halmashauri zote kutumia mfumo mpya wa mapato. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2. Habari nyingine inasema wanne wapigwa risasi tuhuma unyang'anyaji na uporaji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21. Habari nyingine inasema Rais Samia kuombwa kufuta umiliki viwanja. Habari hii ipo katika ukurasa wa 20. Habari nyingine inayotamatisha ukurasa wa mbele katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki ni serikali yatenga shilingi bilioni 80 kukabili sumukuvu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 19. Huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki kwa siku ya leo. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu inasema wanafunzi watimuliwa shuleni kisa kutolipa posho mpishi wa shule. Pia wamo wanaodaiwa mahindi na maharage, waziri acharuka. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2. Habari nyingine inasema Chadema yasema ruzuku kiporo cha maridhiano. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema hospitali kushtakiwa, hii ipo katika ukurasa ule wa 4. Lakini habari nyingine inasema watumishi walia manispaa kutwa kituo cha afya. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 7. Habari inayotamatisha ukurasa wa mbele katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ni trilioni 1 kujenga upya kukarabati miundombinu shule za misingi chakavu. Na hivi ndivyo muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Nikitamatisha katika kurasa za mbele gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kuu imeandika majembe matatu Yanga pasua kichwa. Lakini pia habari nyingine inasema Simba yafanya kufuru Dubai, kambi yao ni ya kishua haswa kucheza na timu ya UEFA. Robertinho ataja mbinu zake. Habari nyingine inasema Kazadi amtaja Mayele. Na habari nyingine inayotamatisha ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani inasema ishu ya Fei TFF ipo hivi. Hivi ndivyo ninavyotamatisha na habari za ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Moja kwa moja nikiangazia katika kurasa za nyuma za magazeti haya ya leo, nikianza na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Katika ukurasa wa nyuma, habari kuu imeandikwa nipeni hela, Ten Hag afunguka kuhusu usajili wa Mbappe na Bergan. Hivi ndivyo lilivyoandika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini pia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii upande wa michezo na burudani, habari kuu inasema Musonda Yanga sasa kimeeleweka kufunga usajili wa Jangwani huku akitarajiwa kuibua vita vya namba na Mayele. Habari nyingine inayotamatisha habari za michezo na burudani katika gazeti hili ni Simba kujipima na timu ya Ulaya. Na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii upande wa michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki upande wa michezo na burudani, habari kuu inasema TFF Yanga Faisali bado. Habari nyingine inasema Singida akili yote fainali Mapinduzi. Habari inayotamatisha gazeti hili upande wa michezo na burudani inasema Nabi bado tuna kazi ya kufanya kutetea ubingwa. Hivi ndivyo inavyoonekana gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania upande wa michezo na burudani. Nikitamatisha na gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, habari kuu imeandika usajili Yanga pasua kichwa. Usajili Yanga pasua kichwa. Habari nyingine inasema Arsenal Man United vitani kwa Depay. Habari inayotamatisha gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani inasema Kazadi ataka ufalme wake. Na hii ndiyo tamati ya kipengele cha yasemavyo magazeti katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Kwa siku ya leo ulikuwa nami Ernesta Mtasiwa, na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.